Wakati mwingine tena kwa ndugu zangu mlio katika ardhi ya Zanzibar, tunakwenda kufanya kongamano muhimu sana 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 katika ukumbi wa Handhar tarehe 30 siku ya Jumamosi, majira ni kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 6 mchana biidhnillahi tabaraka wa taala. Kongamano hilo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunakwenda kuelekezana mafundisho sahihi kwa mujibu wa Ibnu Hajar al-Asqalani, namna gani basi mtu ataweza kujiondoshea athari na mashaka ya uchawi uliotawala katika mwili wake, lakini ikienda sambamba na kupatikana kwa dawa mujarrab inayoitwa Haqqul Mujarrab. Lakini kule katika ardhi ya Blantyre, tunakusudia Malawi, hii inaitwa kwa jina linaloitwa Zakora, kwa maana ahsante au shukran. Biidhnillah, imeitwa hivyo kwa sababu hakuna yoyote anayetumia dawa hii ila itamletea neema, faraja. Hata wewe ambaye una matatizo ya UTI, hii dawa ni mujarrab katika kumaliza matatizo hayo biidhnillah. Wewe ambaye una mashaka katika sehemu ya arhami, katika sehemu ya vizazi, labda kizazi kina uvimbe, kizazi kina maumivu makali, ada kwa kina mama haipangiki vizuri, lakini kadhalika kina mama hawaoni ladha katika tendo la ndoa, hii dawa Haqqul Mujarrab au Zakora ni mujarrab sana katika kuondosha athari na mashakil kama hayo biidhnillah. Hii itakwenda kupatikana biidhnillah pale katika ukumbi wa Handhar siku ya Jumamosi tarehe 30. Jitahidi sana ewe ndugu yangu kuhakikisha unaipata, kwa sababu hautajutia, bali kadhalika utafurahia, kwa sababu ina uwezo wa kutibia maradhi ya aina saba. Wewe ambaye una maumivu ya kichwa, kichwa kinauma sana upande wa kushoto au upande wa kulia, au kinauma mbele au kichwa kizima, biidhnillah, ukitumia Haqqul Mujarrab, bila shaka na wewe mwili wako utakuwa mujarrab.